Rafiki yangu mpendwa, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa na Roho Mtakatifu kwa ujumbe mfupi sana ambao ameweka ndani mwangu. Nataka kushirikiana na wewe kwa kifupi tu. Nataka niseme na wewe ya kwamba usivumilie shida, usivumilie mateso. Yaani hii kauli ya kusema kwamba vumilia tu, kaza mwendo, funga roho, Bwana atakusaidia, msaada wa Bwana utakukuta hapo hapo, wewe vumilia tu matatizo unayopitia. Mimi leo nakwambia kwamba usivumilie, sababu ukivumilia utabaki kwenye zile shida. Ukivumilia magonjwa, yani utabaki kwenye yale magonjwa. Ukivumilia umaskini, ukivumilia mateso, nikwambie utazoea na utafia kwenye yale matatizo. Na usilaumu mtu, usilaumu Mungu kwamba Mungu umeniona tu haunitendea, haunifanyie kitu. Usilaumu mtu yoyote. Mimi nataka leo yani ya kwamba ile roho ya uvumilivu itoke ndani mwako kwa jina la Yesu. Nimetafakari habari za mwana mpotevu kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 15. Nisome mstari wa 17 na ule wa 18. Biblia inasema hivi: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Amen. Huyu kijana, Biblia inasema ya kwamba siku moja akamwambia baba yake, nipe sehemu yangu. Akaenda kufanya maisha yake, akaenda kuharibu vitu ambavyo baba yake, mali ambazo baba yake alimpa, akafanya anasa na wanawake, akakunywa pombe. Wakati fulani akajikuta pesa zote zimekwisha, akakosa hata chakula. Ikabidi sasa aanze kutafuta kazi, na kazi aliyopata ilikuwa kazi ya kuchunga nguruwe, na hana mshahara. Ili apate chakula ilibidi akule chakula cha nguruwe. Mimi nataka utafakari ya kwamba mtu mzima, kijana mwenye akili zake timamu, mwenye nguvu zake zote, lakini mpaka amefika kiwango cha kula chakula cha nguruwe. Wewe mwenyewe unajua namna ambavyo nguruwe anakuwa mchafu mchafu, alafu mtu mwenye akili zote anakula chakula pamoja na nguruwe. Mimi naelewa ya kwamba huyu kijana alikuwa kwenye hali ngumu, hakuwa na option, yani hakuwa na choice kwamba basi ninaweza kufanya kitu kingine. Kwa hiyo alijikuta hana option, alijikuta kwenye hali yani yuko mwisho, ikabidi tu ale chakula cha nguruwe. Lakini Bible anasema siku moja alipozingatia, akatafakari moyoni mwake, akaanza kujiuliza, kweli mimi ndo nakula chakula cha nguruwe? Mimi hapa kabisa, mimi kijana, mimi handsome, baba yangu ni mtu fulani, baba yangu ana mali, baba yangu ana wafanyakazi ambao wanakula, wanasaza, wafanyakazi ambao wana mishahara, mimi hapa ndo mshahara wangu nakula chakula cha nguruwe. Huyu kijana akasema, nimevumilia vya kutosha. Hata kama niliua, hata kama niliharibu mali za baba, hata kama nilifanya makosa kiasi gani, lakini sitaendelea kuvumilia hii hali. Bible inasema kijana huyo akainuka akaenda kwa baba yake. Alipofika mbali tu, baba akamwona, baba akamkumbatia, baba akampokea, akamfanyia sherehe kubwa, sababu aliyekuwa amekufa amefufuka. Nataka niseme na wewe rafiki yangu ya kwamba inawezekana shida ambazo unazipitia, matatizo ambayo unapitia, mateso ambayo unapitia yameendelea kudumu kwenye maisha yako, sababu pia wewe umeendelea kuvumilia. Mimi nataka nikwambie tu kwamba iga mfano wa huyu mtoto mpotevu ambaye aliona is too much, akasema no, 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 hii sio hali. Hata kama kuna sababu fulani ambayo imekufanya uwe kwenye hiyo hali, lakini nakwambia tu ya kwamba kataa kuendelea kuishi kwenye hiyo hali, kataa kuendelea kubaki kwenye mateso, kataa kuendelea kuishi kwenye umaskini. Yani unakuwa tu mtu wa kuombaomba, mtu wa shida, kila mtu amekujua kwamba wewe ni mama shida, wewe ni mtu wa matatizo tu. Kataa hiyo hali. Fanya kama huyu mwana mpotevu alifanya maamuzi magumu. Kijana huyu aliamua vitu ambavyo, yani imagine umeshaharibu, alafu unaenda kwa yule ambaye uliharibu kwake ili akusaidie. Kwa sisi binadamu ni kitu kigumu sana, lakini nataka nikwambie tu ya kwamba leo amua, fanya maamuzi magumu ili utoke kwenye yale matatizo unayopitia. Inawezekana unaonaga aibu ya kufanya kazi, unaona aibu, mimi tu hapa, mimi kabisa, mimi wa hivi, nianze kufanya kazi ya kuuza matunda nibebe kichwani, watanionaje?
Wataniona namna gani? Nikwambie, wakati utatoa ile mawazo ya kusema watanionaje, huyu kijana angesema kwamba kule watanionaje, angeweka yale mawazo, angebakia pale na angefia pale na njaa. Lakini alisema potelea mbali, kama mtaniona namna gani havinihusu, lakini mimi najua ninachotaka. Fanya maamuzi magumu ya kufanya kitu ambacho watu watashangaa, watakuonaje, watasema ya kwao, lakini wewe unajua kwamba mimi maisha yangu yameenda vizuri. Nakumbuka habari za huyu mgonjwa ambaye alikuwa kwenye kisima miaka 38 alikuwa hapo. Yesu anamuuliza, unataka kupona? Anaanza kusema kwamba sina mtu wa kunitupa kwenye maji. Yaani huyu kwenye akili yake alijua kwamba ili apone lazima mtu amsaidie. Unaona, yani huyo angefia hapo tu, Yesu asingeingilia magonjwa yake, angefia hapo akiwa anasubiri tu kwamba mtu atanisaidia. Na hiyo ni kosa kubwa ambayo inatufanya watu wengi tushindwe kutoka kwenye mateso, kushindwa kutoka kwenye matatizo, sababu ya kutegemea kwamba kuna mtu atatusaidia, kuna mtu atanisaidia, kuna ndugu yangu Ulaya, kuna ndugu yangu tajiri fulani atanisaidia. Ngoja nikwambie, huyo unayemtegemea ana priority zake, ana bajeti yake, na kwanza wewe hauko kwenye bajeti yake, hauko kwenye mipango yake, kwanza hakufikiriagi. Kwa hiyo wakati wewe unafikiria kwamba yeye atakusaidia, wakati yeye hana mpango wa kukusaidia, wewe ndio utaendelea kuteseka, wewe ndio utaendelea kukoma wakati unaendelea kumsubiri. Acha kufikiria kwamba kuna mtu wa kukusaidia, wewe ndo wa kujisaidia. Pambana na hali yako, chukua maamuzi magumu ya kufanya vitu vigumu, ya kufanya vitu ambavyo watu wataona ni vya aibu, lakini wewe unajua kwamba unafanya kitu ambacho kitasaidia maisha yako kusogea. Mungu akubariki na Roho Mtakatifu akusaidie. Usivumilie mateso, usivumilie yale magonjwa ambayo unapitia, usivumilie matatizo, usizoee vile, utakufa, utafanana vibaya sababu ya kuzoea matatizo. Amua leo kutoka kwenye yale matatizo, amua kutoka, amua kupona. Unajua hata uponyaji mwingine unategemea na sisi wenyewe. Mtu mwingine amesema tu kwamba mimi nakuaga na magonjwa, yani mimi sikulagi chakula fulani na niumaga kwenye tumbo, inanifanyaga. Umesha ukariri kwamba ni shida yako, utafia kwenye hiyo shida. Kataa, kataa kwa jina la Yesu na utaona msaada wa Mungu utakuja kwako. Bwana kubariki sana. Ninakusihi kabisa, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uendelee kupata masomo mengine na video nyingi. Nyimbo zangu ziko huko, zitakubariki, ninaamini kabisa. Ninapatikana kwenye TikTok, Instagram, Facebook kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hakikisha umenifollow. Bwana kubariki. Usivumilie mateso. Amen.